Kurasa. Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakati ripoti zikionyesha kwamba ndani ya mwaka jana zaidi ya shilingi bilioni 5 zilitapeliwa kupitia mitandao ya simu nchini, baadhi ya wakazi wa Dar es Salaam wameiambia Kurasa kwamba bado wanapokea SMS za ile hela tuma kwenye namba hii na kuwa hali hiyo inawashangaza. Wakiongea na Kurasa wamesema wanashangaa maana mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA ilishatoa amri ya namba zote zisajiliwe.
Sijajua kwa namna ya TCRA wanavyochukulia swala hili, lakini ni kwamba ni swala ambalo lipo katika jamii yetu. Mi ushauri wangu kwamba watu wakishaona message kama hizo basi watoe taarifa kwenye vituo vya polisi na nini, ili TCRA waendelee kufuatilia mambo haya.
Ya kuibiwa ni jambo linawezekana na ni rahisi, kwa sababu inawezekana nadaiwa kodi na baba mwenye nyumba, alafu nikaambiwa tuma kwenye namba hii, wale watu wakiniotea natuma hiyo hela. Inaleta migogoro mikubwa sana ndani ya jamii.
Mimi naamini hizi message bwana, hao wenyewe watu wa mitandao wanaweza kawa wanajua, kwa sababu kama namba zimesajiliwa afu mtu anakuja tu from where anakuambia bwana tuma hiyo hela kwenye namba hii, na kazi namba zimesajiliwa na yule maana anakutumia naye sikasajiliwa. Kwa maana mimi naamini kabisa wenyewe watu wa mitandao hii issue wanajua.
Tuendelee na Kurasa. Wananchi kote nchini wametakiwa kujitokeza kwenda kuhakiki na kuboresha taarifa zao kwenye daftari la awali la mpiga kura lililowekwa kwenye kila kata kwa ajili ya wananchi kuhakiki taarifa zao kwa usahihi, zoezi ambalo kwa sasa linafanyika kidijitali awamu ya pili ili kurahisisha mpiga kura kuhakiki taarifa zake. Wito huo umetolewa na mkurugenzi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi Ramadhani Kailima, ambaye alisema tayari daftari hilo liko wazi kwenye mikoa 15 na zimetolewa siku 7 mfululizo kwa ajili ya wananchi kufanya uhakiki, huku mratibu wa uandikishaji mkoa wa Tabora akiweka wazi kuwa kuna vituo zaidi ya 1792.
Kwa kweli nimekuta hamasa katika mkoa wa Tabora ni kubwa, nimetembelea almost vituo sita hapa mjini na kuona kwa uandikishaji ni mkubwa na watu wanajitokeza kwa kiwango kikubwa sana. Tumepita maeneo mbalimbali, maeneo ya shule za sekondari, nimepita Mirambo sekondari, nimepita Bole Girls na maeneo mengine. Uandikishaji mkubwa, nimehamasisha vijana wote ambao wana umri miaka kutoka miaka 18 wajitokeze kujiandikisha.
Mkoa wa Tabora hali ya uandikishaji ni nzuri, uboreshaji wa daftari ni nzuri. Tuna vituo kama 1792 mkoa mzima, na vituo vyote tulibandika madaftari kwa ajili ya kuhakiki. Tuliweka kwa ajili ya kuhakiki majina. Kwa hiyo kila kituo kilichopo ndani ya mkoa, mtu yeyote ana uwezo, mwananchi yeyote aliyejiandikisha ana uwezo kwenda kuangalia majina yake na kuhakiki taarifa zake mahali pale.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Barabara ya Salasala Magengeni katika wilaya ya Kinondoni mkoani Dar es Salaam bado ni kitendawili kwa wananchi wa eneo hilo kutokana na kutokamilika kwa ahadi nyingi za ukarabati wa barabara hiyo kwa miaka mingi sasa hadi kufikia hii leo. Barabara hii iliyopokea ahadi za kutosha kutoka kwa viongozi kadhaa waliomba ridhaa bado ni kero kubwa kwa wananchi ambao hawana la kufanya zaidi ya kuomba ikarabatiwe.
Mambo ni mabaya kweli, barabara ni mbovu kama mnavyoona hivi, mvua inazidi kunyesha na njia inazidi kuharibika. Hatujui barabara itatengenezwa kutengenezwa lini, hatuelewi. Hadi wao wanakuja kuahidi tu watatengeneza tengeneza, lakini hatuoni. Sasa hatujui hatima yake itakuwa nini, hatuelewi kwa kweli.
Inatuasiri kwa mfano ukiwa na chombo cha moto kinakuwa hakiwezi kusurvive muda mrefu. Sometime unampakia abiria, ukija maeneo haya unatumia akili nyingi sana ili kuweza kuvuka sehemu hii. Umeona? Hata vyombo vinaharibika. Umeona? Viongozi wanatuahidi. Yaani sawa sawa mtu anaumwa malaria unapewa panado baada ya kukupa tiba. Kwa hiyo anakuja tu anachonga chonga juu, mwisho wa siku hamna kinachoendelea.
Inatusumbua sana kwa sababu inatukatia maspringi na mashimo mengi mengi, makorongo mengi mengi na utelezi mwingi wa kutosha. Makorongo, makokoto na mawe ambayo umelazalaza bila kuyasafisha.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.